Aliangalia swala la kuwa na viwanda vingi zaidi ambavyo vinatumia malighafi za ndani, na katika misitu na nyuki ni eneo ambalo unaweza tukapata viwanda hivyo kwa kirahisi kabisa. Lakini jambo la nne, jambo la tano, amesema tuangalie umuhimu wa sekta ya misitu na nyuki. Sekta hizi kwa pamoja zinachangia 3.5% ya GDP ya nchi, lakini pia inachangia 5.9% ya mapato yote yanayotokana na biashara ya nje. Amesema ni jambo zuri, lakini anasema kwamba tuhakikishe kwamba tuongeze mchango huo. Na mimi wakati nimepita pita huko kwenye mabanda nimeona mchango huo unaweza kuongezeka zaidi. Sasa semina hii ambayo inajikita kuongeza thamani ya mazao ya misitu na nyuki ili kuendeleza uchumi na pato la taifa ni muhimu zaidi katika kutekeleza maagizo hayo ya kiongozi wetu wa juu kabisa katika nchi. Jambo la sita, amesema warsha hii itakapomalizika ije na mkakati wa kunadi bidhaa za misitu na nyuki, kwa sababu bidhaa tunazo. Changamoto kubwa ambayo inatukabili ni mkakati wa kuzinadi. Hakuna shaka kwamba tuna asali ya kutosha sana. Kwa naongea hapo na halmashauri ya Bukombe, wanasema wanazalisha asali nyingi sana, wanaiuza pia nje ya nchi. Tumeongea na watu wa farm, wamesema nao wana soko mpaka Marekani. Sasa tuendeleze, Mheshimiwa Makamu wa Rais ametuagiza tuendeleze mkakati huo. Lakini ili tufike hapo kunadi, amesisitiza mambo makubwa matatu. Moja, tuweke mkakati wa kuboresha uzalishaji. Kuboresha kwa idadi kwa maana ya quantity na kuboresha kwa kiwango kwa maana ya quality, ili bidhaa zetu ziwe za ubora wa juu. Lakini jambo la pili katika swala hili la mkakati wa masoko, ameagiza tutambue changamoto, au yeye ametumia neno gaps, zilizopo katika mnyororo wa thamani. Kutoka kule mwanzo mpaka mwisho, changamoto ni nini? Tuzijadili na tuzipatie ufumbuzi stahiki. Lakini jambo jingine amesema tuwe na mkakati mahususi wa masoko, tuainishe hayo masoko. Kila soko lina mahitaji yake, lina tabia zake. Kwa hiyo amesisitiza jambo hilo. Jambo la saba ambalo amelielekeza kwa uzito mkubwa sana, anasema Tanzania ina wasomi wengi sana. Wasomi hawa wanafanya tafiti nyingi sana katika mazao ya misitu na nyuki. Tafiti zimeshafanyika nyingi sana. Ukiangalia TAFORI na TAWIRI, hakuna taasisi nzuri za utafiti Afrika kusini mwa jangwa la Sahara kama hizo mbili. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais anasema tafiti nyingi zinawekwa kwenye makabati, tafiti nyingi zinawekwa kwenye madro. Ni wakati sasa, pamoja na pongezi katika tafiti hizo ambazo amezitoa, ameelekeza tafiti hizo zifike kwa wadau. Wengi tulioko hapa ni watafiti na wataalamu. Wadau wako uko katika jamii zetu. Kwa hiyo tuwe na mkakati sasa wa kuziandika hizi tafiti katika lugha nyepesi na tuhakikishe zinafika kwa wadau. Jambo la nane, Mheshimiwa Makamu wa Rais ameongelea changamoto mbalimbali na amesema niwaambie. Kwake yeye changamoto ya kwanza ambayo ameisema ni uvamizi wa misitu. Bila misitu hakuna mazao ya misitu. Bila misitu hakuna nyuki. Bila misitu hakuna utunzaji wa mazingira. Bila misitu hakuna oxygen. Amesema uvamizi huu unasababishwa na kilimo, ufugaji, uchimbaji madini, ukataji mkaa, upasuaji mbao, utengenezaji wa nguzo za umeme na nguzo mbalimbali, pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa wataalamu kwenye warsha hii, hebu tuziangalie hizi changamoto na tuje na ufumbuzi wake. Lakini pia sambamba na hizo changamoto nyingine, amesema bado kama nchi hatujatumia vizuri rasilimali za misitu na nyuki. Na ametoa mfano, amesema uwezo wa nchi wa kuzalisha asali ni tani 134, lakini kwa hivi sasa tunazalisha tani 34 tu. Kwa hiyo tuna pengo la tani 100. Sasa watafiti mmekusanyika hapa, mtuambie kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais, nini kifanyike ili tufikishe au tuzibe hilo pengo, ikiwezekana tuende mbali zaidi. Mimi naamini tunaweza tukafika mbali zaidi. Lakini swala jingine ambalo Mheshimiwa Makamu wa Rais ameelekeza ni kwamba wataalamu, najua wengi ni wataalamu na wataalamu wengi wanaamini kwamba wao sio wanasiasa, lakini mimi niseme wataalamu wote nyinyi ni wanasiasa, wote ni wanasiasa. Ni wanasiasa ama ni wapiga kura, ama ni observers, ama ni wachambuzi na wakosoaji wa siasa. Ukishasema tu kwamba yule kiongozi hafai, tayari wewe ni mwanasiasa. Lakini baadhi yenu hapa inawezekana ni wajumbe. Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais ameelekeza afuatayo. Wanasiasa au wataalamu, tuangalie ibara ya 46, ibara ya 40 na ibara ya 67 mpaka ya 71 na ibara ya 234 mpaka 235 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ambayo inaongelea hizo kwa ujumla wake maliasili na utalii. Lakini hususani ibara ya 46 ndio inaongelea hasa mnyororo wa thamani katika mazao ya misitu. Tukiangalia hizo, mtakuja na ushauri tunawezaje kutekeleza hilo. Lakini la pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais ameelekeza katika warsha hii pia tuangalie na tuchambue hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoitoa tarehe 13 Novemba mwaka 2020 wakati anazindua Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliongea mambo kadhaa kuhusiana na viwanda na mnyororo wa thamani katika misitu na mifugo. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais ameagiza kwamba ilani hiyo pia imeelekeza kila halmashauri iliyopo Tanzania Ihakikishe inapanda miti milioni 1.5 kwa mwaka, miti angalau milioni 1.5 kwa mwaka. Sasa Mheshimiwa DC ambaye leo pia unamwakilisha mkuu wa mkoa huko hapa, najua wewe kama mkuu wa mkoa una halmashauri nyingi hapa Dar es Salaam, hili nalo linakuhusu, lakini wataalamu watalijadili. Lakini muhimu zaidi amesema tuongeze viwanda vya kuchakata. Kwa hiyo tutakuwa na viwanda 26, bado havitoshi. Katika hali ya kawaida hivi viwanda vidogo vidogo tunatakiwa tu na viwanda angalau 200 kwa nchi kama hii, sababu tuna halmashauri 186. Kwa hiyo kila halmashauri ikiwa na kiwanda kimoja ambacho bado hakitoshi, angalau viwanda 200. Tunafikaje huko? Mheshimiwa Makamu wa Rais amesema na ameelekeza wataalamu mlifanyie kazi, alafu muweze kuishauri wizara na serikali. Jambo la 10, ameongelea viwanda vya misitu. Amesema katika hotuba yake hii kuna viwanda 4200 vya misitu. Sasa angalia tofauti kati ya viwanda vya misitu na viwanda vya nyuki. Kule tuna 26, huku tuna 4200. Bado tofauti ni kubwa. Lakini pamoja na kwamba na wingi wake, viwanda hivi bado tija katika uzalishaji ni ndogo, ubora wa thamani zinazotokana na huko ni ndogo. Lakini amepongeza viwanda hivi vimesaidia sana kupunguza uagizaji wa bidhaa za misitu na kuongeza usafirishaji wa bidhaa hizo kwenda nje, yani import and export. Mwaka 2015 tuliagiza bidhaa za misitu, yani za mbao, mita za ujazo 95,000. Mwaka 2020 tumeagiza mita za ujazo 25,000. Tumefanikiwa kupunguza mita za ujazo 70,000. Tumepunguza kwa sababu tunatumia bidhaa zetu za ndani. Hili ni jambo la kujipongeza sana. Lakini hatujapunguza tu import, tumeongeza export. Mwaka 2015 tulisafirisha kuuza nje mita za ujazo 33,000. Lakini mwaka 2020 tumesafirisha kwenda nje mita 90,000. Mheshimiwa Makamu wa Rais atatupongeza sana kwa hilo. Hebu tujipigie makofi mengi. Jambo la 11, Mheshimiwa Makamu wa Rais tena kwa herufi kubwa kweli kweli ambazo amezibold, ametuelekeza tusimamie uhifadhi na utunzaji mazingira. Sheria tulizonazo hususani sheria ya mazingira ya mwaka 2004. Na wote tunafahamu kwamba hili ndio jambo ambalo liko ndani ya ofisi ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Jamani, mazingira tunaweza tukachukulia poa, lakini yana thamani kubwa sana. Vyanzo vyetu vyote vya umeme wa maji Tanzania vinatokana na mazingira. Tukikata miti tukaharibu mazingira, maji yakakauka, manake hatuna umeme. Afu namkuta mtu anang'ang'ania kukata miti kwenye chanzo cha maji. Ukiuliza vipi, anasema bwana, mimi nina kibali. Hata akili ya kawaida inaonyesha kwamba hapa kuna tatizo. Tutakosa maji, nchi itakuwa jangwa, tutakosa umeme. Tuna mradi wa umeme ule wa Mwalimu Nyerere, megawati 2115. Mradi ule Asilimia 95 ya maji, asilimia 95 ya maji yanayokwenda kwenye mradi wa Mwalimu Nyerere yanatoka kwenye maeneo yaliyohifadhiwa. Ni asilimia 5 tu ndio yanatoka kwenye maeneo ambayo hayajahifadhiwa. Tusipoyahifadhi haya maeneo, mradi ule utakuwa white elephant. Sasa sijui white elephant kwa Kiswahili maana nini? Tembo mweupe. Lakini tunapata oxygen ya bure toka kwenye misitu na mazingira, ya bure kabisa. Wataalamu wanasema, na Mheshimiwa Makamu wa Rais hapa ameelekeza, endapo miti yote itakatwa, miti yote itakatwa, alafu oxygen itengenezwe kwenye maabara. Mnajua thamani ya mtu kutumia oxygen kwa mwaka mzima kutoka maabara ni shilingi za Kitanzania milioni 22.7. Yaani kama miti tukiikata yote, tutegemee oxygen ya maabara, kila Mtanzania awe tayari kulipia shilingi milioni 22.7 kwa mwaka. Wangapi wataweza? Maana tutakufa. Huo ndio ukweli. Ndio maana Mheshimiwa Makamu wa Rais anatuagiza tusikate miti kwa sababu hatuna fedha hiyo ya kununua oxygen ya maabara. Hata mimi sina uwezo, mimi waziri sina uwezo wa kununua hiyo oxygen. Je, mwananchi wa kawaida? Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais ametuelekeza tena kwa herufi kubwa kwamba tuache kuchunga mifugo kwenye hifadhi ya misitu. Tuache kuchunga mifugo kwenye hifadhi ya misitu. Tuache kulima kwenye hifadhi ya misitu. Na amesema kwamba tarehe 17 Novemba 2018 kule Serengeti Ikoma alizindua jeshi la uhifadhi wa misitu na wanyamapori. Wengi wanaliita jeshi husu. Ameelekeza jeshi husu lifanye kazi yake kama ambavyo yeye alilizindua, kuhakikisha kwamba watu hawalimi na kuingiza mifugo kwenye hifadhi ya misitu. Hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais, wala sio maneno yangu mimi. Jambo la 13, Waswahili wanasema kushukuru ni kuomba tena. Mheshimiwa Makamu wa Rais anawashukuru sana wadau wa maendeleo, ikiwemo mradi wa mnyororo wa kuongeza mnyororo wa thamani ya mazao ya misitu na nyuki, pamoja na mradi wa kupanda miti kibiashara ambao umejumuisha familia 9,000 na ambao wamefanikiwa kupanda miti hekta 12,000 katika mashamba madogo madogo sehemu mbalimbali. Naomba tuwapigie makofi wadau wetu wa maendeleo. Lakini jukumu kubwa ambalo pia alikuwa nalo leo ilikuwa kuja kuzindua mipango kabambe miwili, yani master plans, ambayo wa kwanza ni mpango kabambe wa tatu wa taifa wa utafiti wa misitu wa mwaka 2021 mpaka 2031, ni mpango wa
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.